Kifo ni deni ambalo sisi sote lazima tulipe. Siogopi kifo, sitaki tu kuwepo wakati kifo kinatokea. Kifo ni tukio lisiloweza kuepukika maishani, sisi sote tutakufa. Walakini athari nzuri tutakazoziacha ni kumbukumbu tunazowaachia wengine, nzuri au mbaya. Kwa nini kifo kinawatoa walio bora, wema na wenye mchango mkubwa kwa jamii? Sababu huwa zipi? Utasikia watu wakisema lau kama angekuwepo mwa fulani. Ama kweli kifo ni fumbo ambalo kulifumbua wezaye hayumo duniani. Watafiti na wanasayansi wanajaribu kila kukicha kufumbua mambo, ila kifo kimewalemea. Ni vigumu sana kupata mjadala wenye mada ya kifo, ukigusia utaonekana tofauti sana. Nilipokuwa nayaandaa makala haya kwa maoni na mtazamo wa watu wengi, neno kifo ni kama pepo. Neno kifo wanalijua, ila hawajui maana yake halisi. Kwani kifo ni nini? Niliposema na baba kuhusiana na kifo, aliniambia kuwa anaogopa watoto wake kufa kabla yake. Nikapata wazo la kuwa kuna ukweli wa kutisha, mwana kumtangulia mzazi.